Yes, ebana, siku ya tarehe 1 Septemba to remember kwa Antonio Nugaz ilitangazwa kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans umemalizana na afisa mhamasishaji huyo Antonio Nugaz na hatoendelea tena kuwa afisa mhamasishaji katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Taarifa hiyo ilitoka majira ya jioni hivi ambayo ilionekana kusambaa mapema katika social media, lakini baadaye pia Antonio Nugaz akaweza kuposti akiwashukuru wananchi, viongozi kuanzia mwenyekiti mpaka wadhamini wakuu GSM kwa support kubwa sana ambayo wameweza kumpatia kuanzia ameanza mkataba wake wa miaka miwili mpaka hivi sasa tunavyozungumza mkataba wake umemalizika. Ni kitu ambacho amekifanya kwa uzuri kabisa na ametimiza majukumu yake pale ambapo ilitakiwa, lakini mwisho wa siku lazima tuangalie namna gani Antonio Nugaz anaondoka katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu kumekuwa na mijadala mijadala hivi kwenye social media, na mimi nataka nikuletee sura mbili muhimu ambazo zinaweza zikawa zinamuondosha Antonio Nugaz katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Wengi wanarifaa video ambayo Antonio alirekodi siku ya tarehe 28 mwezi August mwaka huu 2021 akisema Haji Manara ni msukule kutoka Simba, wamemchukua kumleta Dar es Salaam Young Africans, kwamba ni sababu kuu ambayo inamuondoa Antonio Nugaz katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Well, yawezekana ikawa ni kweli ile video ikachangia ama ikaongeza petroli kwenye moto ule ambao ulikuwa unawaka, lakini pia tusisahau kwamba baada ya video ile kutoka hatukuona participation kubwa sana ya Antonio Nugaz katika kilele cha wiki ya mwananchi. Alikuwepo, tulimuona, lakini alikaa jukwani, sio kama jinsi ambavyo watu wengi walitegemea na nafasi yake katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tunaweza kuona effect ya ile video ilianza mapema, na nilisikia mapema Maulid Kitenge akizungumza kwamba viongozi wa Yanga hasa GSM hawakufurahishwa na kauli ile aliyoitoa Antonio Nugaz ya kumuita Haji Manara msukule. Kwa hiyo yawezekana pia ni kichochezi ama kitu ambacho kilipelekea kuweza kumuondoa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hiyo yawezekana, lakini sura ya pili ambayo inabidi tuiangalie kiundani, Antonio Nugaz alikuwa anafanya majukumu gani katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans? Hakuwa afisa habari kama jinsi ambavyo watu wengi walikuwa wanaelewa, ama afisa mhamasishaji. Alikuwa ni brand manager, brand ambassador wa GSM, yani yeye alikuwa anaiwakilisha GSM kupitia Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo brand zote za GSM, ndio maana ukisikia Antonio Nugaz akizungumza jambo lolote la Yanga lazima ataongeza chapa GSM, magodoro GSM na kitu chochote ambacho kinahusu GSM. Kwa hiyo yeye alikuwa ni brand ambassador wa GSM ila ndani ya Dar es Salaam Young Africans. As so far GSM ni wadhamini wakuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo alikuwa anaiwakilisha GSM kwa upande wa Yanga, na hivi sasa Yanga imemrecruit Haji Sunday Manara ambaye anaweza kupiga miguu yote miwili, anaweza kuwa brand ambassador wa GSM katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia anaweza kuwa afisa habari ama afisa mhamasishaji katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kofia zote mbili anaweza kuzivaa Haji Sunday Manara. Kwa ndio maana uongozi umeona kuliko kuwa na media officer watatu ambao ni Hassan Bumbuli, Antonio Nugaz pamoja na Haji Manara, ni bora wakampunguza Antonio ambaye alikuwa ni brand ambassador, lakini pia alikuwa ni mhamasishaji, kofia ambazo Haji anaweza kuzivaa zote mbili at the same time, na wambakishe Hassan Bumbuli pamoja na Haji Sunday Manara. Lakini pia inaonekana baadaye pia itakuja kuleta conflict of interest baina ya Bumbuli na Haji Sunday Manara. Otherwise uwe kuna mfumo ambao uko vizuri wa yupi anapaswa kufanya kipi na majukumu yaweze kuanaliziwa vizuri, kwa sababu tunajua ma media officer wana zile strategy zao, lakini pia imekuja suala la uhamasishaji hivi karibuni. Kwa hiyo hatuendi kutangaza kwamba kuna mechi Jumamosi sijui dhidi ya River Plate ama tunaenda kutangaza hivi na hivi, lakini tunaenda kuhamasisha. Kwa hiyo taarifa hatuwezi tukampeleka Hassan Bumbuli atangaze, alafu kesho tena tumpeleke Haji kwenye press conference ahamasishe. Kwa unaweza kuona majukumu haya yatakuja kuingiliana kwa namna moja ama nyingine, na baadaye hatutoshangaa kwamba mmoja wao pia Hassan Bumbuli naye anaweza akapunguzwa. Sisemi kwamba wako kwenye mchakato huo, lakini inawezekana kutokana na mwingiliano wa majukumu ambao Unaonekana tu hivi ambavyo ilikuwepo. Kama unakumbuka, Manara ametamba Simba ama alionekana Simba kutokana na kuwa yeye mwenyewe katika idara hii ambayo hivi sasa anaifanyia kazi katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Alikuwa yeye ndo anaitisha press conference na yeye ndio anatamba kwenye press conference nzima, jukumu la kuhamasisha, kutunga sijui misemo ile na vitu vingine vingi ambavyo alikuwa anavifanya yeye kama media officer. Lakini hivi sasa kwenye department amekuta kuna watu. Wa kwanza ndo huyu Nugaz ameondoka, amesalia Hassan Bumbuli. Sasa je, wanatengenezaje combination ili kuweza kufikisha malengo yake pale, asije akaja ikaibuka ule mgogoro wa kimaslahi kwamba huyu anatumika kwa ajili ya huyu ama huyu naye mwenyewe anataka kuwa mkubwa kama huyu na vitu vingine kama hivyo. Inaweza ikawa hivyo, lakini kwa hivi sasa kilichomuondoa Antonio Nugaz ndo hicho kinasemekana kwamba ni swala hilo la kimaslahi, lakini pia swala hilo la kurekod video akimuita Haji Sunday Manara Msukule. Lakini baada sasa ya Antonio Nugaz kuweza kuondoka sasa rasmi, na yeye ameaga, amewashukuru mashabiki, hajazungumza vitu vibaya na vitu vingine kama hivyo. Nimeona post ya Edo Kumwembe, huyu ni mchambuzi kutokea Wasafi, akiweza kumwambia Antonio Nugaz kwamba baada sasa ya kuondoka Yanga, nafikiri mlango wake utakuwa umefunguliwa wa kuweza kutimkia katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na hii inaweza ikaleta changamoto fulani hivi kwa sababu tumeona Haji ametoka Simba na kwenda Dar es Salaam Young Africans, kitu ambacho hakuna mtu ambaye alitarajia, kwa sababu watu wengi waliamini Haji ni Simba, Haji hawezi kuitumikia Yanga na kauli zake ambazo alizitoa huko kipindi cha nyuma. Lakini Antonio Nugaz hajawahi kutoa kauli chafu na mbaya kuhusiana na Simba rather than zile za utani na kutaniana utani wa jadi. Kwa hiyo Edo Kumwembe amedhani kwamba ipo nafasi sasa ya yeye kuweza kuomba kazi katika klabu ya soka ya Simba, ambao tunajua afisa habari ambaye anakaimu hivi sasa Ezekiel Kamwaga ametangaza yeye atafanya kazi miezi miwili tu na kisha atahamia kule nchini London kwa ajili nchini Uingereza, katika jiji la London kwa ajili ya majukumu mengine ambayo ya kusogeza mbele majukumu mengi ya maisha yake. Kwa hiyo baada ya mwezi unaokuja basically ukimalizika na Simba Day ikimalizika, Ezekiel Kamwaga hatakuwa tena afisa habari katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo nafasi zitakuwa wazi watu kuomba sehemu hiyo ama nafasi hiyo, na Edo Kumwembe amemshauri Antonio sasa ageukie upande wa pili aweze kuomba nafasi hiyo, na hii inapelekea kuna video moja ambayo Antonio Nugaz aliwahi kusikika akizungumza akisifia sana Simba. Kwa hiyo wakati anaenda Yanga pia watu wengi walidhani kwamba Antonio pia anaweza akawa ni shabiki wa Simba, lakini kule anaenda kimaslahi, labda GSM amemshawishi na vitu vingine kama hivyo. Hebu niachie wewe comment yako, unazungumziaje swala hili? Unahisi Antonio ni wakati wake wa kugeukia upande wa pili na kwenda Simba?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.